Bichi ushaishi bichi
Pande meli. Bichi nimeishi Cape Town. Nimeishi beach Cape Town.
na nani?
Ala nje Cape Town nilikuwa nakaa sehemu moja inaitwa Woodstock, hadi katika majiraha haya hapa ya visu hivi nilipigwa Woodstock hivi kwa na rafiki yangu tulikuwa tumetoka kazini tumerudi nyumbani.
Mm. Mm. Kwa nini ulipigwa visu?
Kuna sehemu inaitwa Blue Mweli, kama sehemu yani kama kasino hivi. Niko na rafiki zangu tunaenda kupata moja mbili hivi. Kweli tumemaliza pale, tunaenda zetu town. Kuna sehemu moja inaitwa Ladies Bar ndio tunaenda.
Mm.
Basi wakatokea watoto wa makaradi sehemu moja inaitwa Woodstock. Wale makaradi walikuwa na mbwa, wanajiita Junior Mafia, watoto wenyewe wanajiita, wana kikundi chao kule, wanajua wana vikundi hivi.
Mm.
Basi wakaja pale wale makaradi, wakawa wanataka simu, where's phone where's money, unaona bwana. Na ukiangalia watoto wenyewe yani kama watoto wa, tuseme kama nini, watoto wa Kiarabu yani. Alafu unaona sasa bwana watoto kama hawa rafiki yangu hawa kweli watukabe sisi hawa.
Chotara Mm.
Kama mimi mwenyewe kanasema mimi nimekaa Johannesburg kwa Wazimbabwe wana roho mbaya, afu watoto kama hawa yani waje wanikabe hivi, hata haiwezekani. Nikawa naleta ubishi. Basi kuleta ubishi wale bwana hawajafanya ajizi. Yule mwenzangu nilikuwa naye anaitwa Mlisho, yeye alipata bahati aliwaputa akakimbia.
Mm. Mm.
Kukimbia basi mimi kaa sina jinsi tena ya kutoka pale.
Mm.
Ndo akanipiga visu hivi hapa shingoni, unaona hii hapa.
Mm.
Nimepigwa visu Ijumaa, nimekuja kupata fahamu Jumatatu.
Mm.
Tena najistukia niko sehemu moja inaitwa Samawesi Hospitali Cape Town. Na walioniokoa madereva wanaopita waendesha magari hao.
Taxi
Dereva magari gari tu hizi za barabarani hizi, manake walikuwa wanaanza kunipiga ile pale, mimi nikawa nimekimbia katikati ya barabara. Hasa watu wanavyoendesha gari wananiona lile tukio, ikabidi wakawa wanapeleka gari hivi. Ndio wale wanavyoyumbisha wale wanao wanatanua, yani kama wanataka kugongwa hivi, wale kwa wanatanua, yani magari yote wanatanua, wakaona hapa tunaweza tukakamatwa.
wanayumbisha
Ikabidi wale wote wakawa wamesepa.
wakasepa.
Baada ya kusepa pale, mimi ndo nikaanguka chini pale. Kuanguka chini tena ndo msalima mwema mwenye gari akaja pale akafunga breki, akapiga simu ambulance, ambulance zinakuja kunichukua pale, najistukia mimi niko zangu hospitali Sama West Jumatatu, yani ndo nataka niingie na kuta daktari Karadi ananiambia, tulia. Wewe mbona ushapona wewe? Unakumbuka jinsi ulivyokuja hapa, sio wewe hujakuwepo hivi. Sasa hivi mbona uko fresh, tulia. Ananituliza yule dada.
Sasa kilichokupelekea mpaka kurudi Bongo kula vitumbua vya moto ilikuwa ni nini mpaka ulivyorudi Afrika tena, eti Afrika ulivyorudi Tanzania?
Kurudi Tanzania si ndio ina hiyo mara mwisho tena nimekamatwa katika, nilikuwa dili, nilipata dili ya kudalalia nini nini bange.
Mm.
Nilipata dili nikadalali ya kutaka kuuza bange kweli.
Mm.
Kweli nikachukua ile bange, nikawa nimekaa nayo kwenye gari. Mimi na rafiki yangu na huyo bosi mwenyewe mwenye mzigo.
Mm.
Kweli wazee wakawa wanapita wakahisi yani pale kama kuna tukio pale, kuja kweli kusearch wakakuta ile bange. Yule rafiki yetu yule ndo alikuwa mwenye gari na ndo mwenye mzigo.
Mm.
Akasema, jamani, mimi nina mambo yangu mengi sana na mimi nina kesi za bangi mahakamani, kesi mbili. Kwa hiyo nyinyi nakuombeni ndugu zangu, mimi hapo nitawatoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nyinyi kubalini huu mzigo wa kwenu nyinyi, mimi nitawatoa. Na sisi katika mambo binadamu tena na kumwangalia yule jamaa kweli ana mizigo nje, ana magari, ana mali zake, na tofauti na sisi.
Mm.
Na tulivyomchukulia yule jamaa tukaona kabisa huyu jamaa hizi akatuletea mambo ya kiuni. Kweli na sisi tukamtoa. Tukaambia bwana, hizi bangi za kwetu, huyu mtu hahusiki.
Mwacheni.
Mwacheni. Basi wale wazee wakatuchukua sisi. Yule jamaa kumbe naye kabadilika roho, yani si unajua bwana binadamu tuko tofauti sisi.
Mm.
Basi yule jamaa akawa hajatufuatilia tena.
Nakumbuka alikuja kituoni tu, kituo cha polisi, kuja kituo cha polisi pale kuuliza ulizia, akaambiwa bwana, kama hawa wanataka watoke tupe randi 10,000 huku na huku, bwana sina hata 5,000, 5,000 sina. Wale jamaa ndo akala kona tu, hatujamuona tena. Tunampigia simu wakati tuko zetu nini waiting try kule, tunampigia simu yule jamaa anasema, oh, nyinyi mnitaka kunitaja mimi, mimi siwezi nikawafuatilia, mnaweza mkanimalizisha na mimi nikaisha. Basi kabidi tukajua tena binadamu shabadilika roho.
Ashabadilika. Kwa ndo hapo ndo kesi ya kurudisha Bongo
Hapo tukaenda mahakamani, tukafungwa miezi 6 pale.
South
Sauzi miezi 6 na deportation, tukapata na deportation pale. Tukakaa miezi kama 3 deportation, twende kempu Lindela, kempu ya wakimbizi, tuwe tayari kwa kurudi nyumbani, kutokana na mimi matukio nilikuwa nayo mengi pale. Bwana akasema, bwana tushakuona una matukio mengi sana South Africa, inabidi sasa hivi sisi hapa tukuache, lazima tukurudishe kwenu.
mengi zaidi.
Wakawa wamenirudisha nyumbani pale. Wakaniambia na tunakurudisha kwenu, yani ndani ya miaka 2 hatutaki tuone katika hii nchi. Kwa hiyo hadi kwenye karatasi zangu, kwenye fingerprint akawa wameniwekea pale wanted ndani ya miaka 2. Ndio ninarudi Tanzania hapa. Tanzania nilivyorudi tena miaka mingi huku na namkuta bi mkubwa wangu anashakuwa mtu mzima. Hata kwenda uani hawezi. Na mimi nikiangalia mzee wangu sijamzika. Nikaona poa bwana, ngoja nimwangalie mama kwanza. Kabidi naishi na mama, ndio hiyo pale jirani yangu tena kulikuwa na mtoto kamaliza form 4. Katika mambo tena ya mambo ya mapenzi, yule mtoto nikawa tumekubaliana ni huku na huku, nikawa kama mpenzi wangu. Ndo bahati mbaya nikawa nimempa mimba, nikafanikiwa kupata mtoto. Mtoto wa kwanza, nikawa naishi naye huku na huku, ikabidi wazee wake wakaniforce nimuoe. Ndo nikamuoa. Sasa hivi na mtoto wa pili sasa. Ndo mtoto wangu wa pili huyu hapo ndo ananipa matatizo mara kwa mara ya kuumwa.
Typhoid nini, pneumonia.
Pneumonia, alipata pneumonia, ananipa matatizo akikaa mwezi, pneumonia inabidi tena twende sijui tukaiflash, naambiwa kuflash tu ile pneumonia inatakiwa 400,000 sijui kuiflash kabisa. Kwa hiyo sina hiyo hela ya kwenda kuiflash, inabidi yeye anakaa hivyo hivyo, ikimpata tunaenda kuchoma sindano zake za masaa, sindano zake 6 za masaa,
Siku imepita.
tunasubiri tena, ikimtokea ndo hivyo tena. Na hivi namuomba Mungu, yani ule ugonjwa usiwe unamtokea mara kwa mara, kutokana na mimi mwenyewe sina uwezo yani. Hadi sometime mwenyewe unaona brother, yani unamtokea ugonjwa na kupigia simu wewe naomba msaada kwako. Nilikuwa naomba tu ndugu zangu wanaonisikiliza.
Hilo ni kweli, ambapo mwanaye mara nyingi huwa akiumwaga ananipiaga simu akiwa na mkewe, bwana Bab Seif, tumeishiwa hapa, tuna hela, hebu nifanyie msaada basi, japo hata nipate kwenda kumchoma mtoto sindano apate kutuliza kidogo. Basi huwa mara nyingi huwa akinipigaga simu huwa namtumiaga sana ndugu yangu White au Ramadhani kwa ajili ya kumsaidia mwanawe ili aondokane na ile tatizo la pneumonia. Kwa sababu pneumonia, unajua pneumonia ni mbaya sana. Hata mimi kipindi nilikuwa mtoto nilishaumwaga pneumonia.
Pneumonia ni mbaya, inabana mapafu, mtu anashindwa kupumua.
Pneumonia ni mbaya sana, inabana mbavu, unakuwa upumui ya.
Inamtokea sana mtoto wangu ndo kama hivyo, huyo hapo mtamuona.
Kwa hiyo
Picha yake naye bado mdogo, ndo anatafuta mwezi wa 7 sasa hivi, na mimi mwenyewe sina kazi ya kudumu yani. Hivyo hivyo naungaunga, na uraibu nishaacha utumizi wa madawa ya kulevya, nipo tu kama hivi, sina kazi.
na sasa hivi na uraibu kashauacha,
Yani nilikuwa naomba wadau, yani mnavyonisikiliza, chochote mtu alichokuwa nacho anaweza kunisaidia, anisaidie. Na mimi mwenyewe vile vile katika historia yangu, sio mwisho wa historia yangu, nitakuwa natoa ninapokumbuka kipande au matatizo alikuwa ananipitia, nitakuwa natoa kama hivi.
unaweza ukawatajia labda namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ninayoitumia ni 06 8 8 34 62 99.
Rudia tena.
0688 34 62 99.
Hiyo ndio namba ya White. Ukitaka kumpigia simu unampigia.
Unanipigia, lakini ukitaka kunitumia kwa njia zingine unamwona Babu Sefu hapa.
Hata sinapokea simu yako pia.
Sasa na mimi simu yangu napokea na Babu Sefu, yani yeye ni mtu wa karibu yangu, yani chochote hawezi kunificha na chochote anachokipata yeye kinakuwa kinanifikia kwa kweli.
Kwa hiyo ndio namba ya White. Mkitaka kumchangia White kupitia kwake moja kwa moja, basi unaweza pia ukampitishia White moja kwa moja, au la hasha unataka kuonana na mimi ili mzigo ufike kwa White, ni sawa, utafika kwa White bila matatizo yoyote. Kinachokuwa kikubwa zaidi kwamba ndugu zetu hawa waraibu wamemaliza dawa dozi sasa hivi umemaliza bado hujamaliza?
Nimemaliza.
Umemaliza hivi?
Nimemaliza. Sasa hivi niko kama nipo kwenye sisi yani 5.
Umeenda sisi ngapi?
Yani nishamaliza yani sometime nikitaka naenda, sometime nakuwa najisikia fresh.
Sisi 5 ushamaliza tena. Unaenda? Ashafika. Unajua ulikuwa umeanza sisi ngapi?
Nilienda mimi hadi sisi 100.
100, ameanza sisi 100 mpaka sasa hivi amefika sisi 5, anazidi kuzishusha.
5.
Na maana ukishafika kwa sisi 5, maana wewe tena upo clear, sio tena mraibu wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo tujitahidini ndugu zetu kama hawa ambao wamemaliza uraibu wa madawa ya kulevya, ambao wamemaliza methadone, ili tuwaweze kuwafanikisha katika maisha yao, ili wawe na biashara zake mwenyewe na anajishughulisha mwenyewe, sio kwamba anakaa bure bure.
Pate kusapoti watoto.
Anisupport kidogo, kwa sababu ana mke na watoto na mtoto wake alizaa naye sasa hivi kidogo ni hali yake sio nzuri pia kiafya, na yeye hali yake kimaisha sio nzuri pia, ndugu yangu White au Ramadhan.
Sio nzuri.
Kwa hiyo ukisikiza historia ya Ramadhan, japo hakuweza kuhadisia in deep zaidi, kwa sababu unajua mtu sio kila mmoja anaweza kupiga story akatoa story ya maisha yake. Hata wewe tukikwambia utahadisia story yako ya maisha, kuna vitu ambavyo vingi utavisahau, tofauti na Ras Kajole, kwa sababu Ras Kajole anaweza kupiga story nyingi sana, kwa sababu yeye yule ni msoma vitabu na ni mtu ambaye mwenye kwa story yake anahadisia mara kwa mara, tofauti na mtu ambaye unaweza kuwa na story alafu kaa huihadisii mpaka aje Babu Sefu ndo tuhadisie, basi ndio uanze kuhadisia, inakuwa kidogo inakuwa ni ngumu.
Na bado nitaendelea, sio ndio kama mwisho wa story. Story bado zipo nyingi.
Sio, yani story zipo nyingi, lakini mpaka atapokumbuka, akikumbuka story zake, basi tunaendelea na story zake ambapo pale ambapo alipokumbuka pia. Kwa hiyo pia msisahau pia kusubscribe pia channel yetu, na pia msisahau kuchoose na kucomment, na pia msisahau kushare YouTube yetu channel. Na pia kwa kusisitiza ndugu yetu bado Ras Kajole, bado kama ninavyosema kwamba tunahitaji sana na kamera, hata endapo atapokuja tena mara pili, basi tuweze kumrekodi kwa muda mrefu zaidi pia, ili tupige story zaidi.
Sawa sawa.
Unajua kinachonichosha zaidi kwamba narekodi kila siku na simu. Sasa kama mtu ana shughuli zake zingine za kazi za kufanya, itabidi ashindwe kwa sababu ya kurekodi kila siku. Na ndio maana naona Ras Kajole labda kitu hicho labda anakimbia, kwa sababu unakuta labda ana kazi zake za kufanya yeye mwenyewe, namlazimisha siende, tukae turekodi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tukae turekodi, tukae turekodi. Kwa hiyo tulikuwa tunarekodi kila siku, na hata yeye mwenyewe mtu wa story na inamchosha. Lakini angekuwa anavunja story kwa siku, nasema leo natoa story kwa asubuhi mpaka jioni, nafanya kwa rekodi tu, basi anarekodi, ikifika muda fulani basi. Kwa hiyo anakuwa anahangaika na kazi. Simu inasumbua wewe, kila siku anakuja kwa rekodi, kila siku anarekodi, kila siku anarekodi, inamchosha hata mwenyewe kibinadamu. Tunaweza tukamwonea huruma hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe sometimes nachoka kwa kila siku rekodi, kila siku tunarekodi, kila siku tunarekodi, inatuchosha kusema kweli. Kwa hiyo tujitahidi kwamba tuweze kununua vifaa ili tuweze kufanikisha ile jambo letu la kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Kwa mimi sina cha kuendelea hapo, nasema muda umetaradadi, au kuna kitu cha kuongezea labda?
Hamna cha kuongezea, cha muhimu ndio hivi, tunaomba ndugu zetu tu.
Ana mtoto bado mchanga, ana miaka mingapi mtoto wako leo? Miezi mingapi?
Miezi 7.
Ana miezi 7, mtoto wa miezi 7. Hebu jenga picha kwamba mtoto wa miezi 7, picha haipo, picha ipo kwenye begi kule. Nitapiga picha. Mwana mtoto wa miezi 7 mpaka sasa hivi anaumwa na Na pneumonia.
Pneumonia.
Kwa hiyo tumuoneni huruma ndugu yetu White, alikuwa anauguza hivi. Mama yuko hai bado?
Mama yuko hai, sema ni naye mgonjwa mara kwa mara.
Mama kwa mgonjwa pia. Kwa hiyo tujitahidini basi.
Light and off, light and off.
Kwa hiyo basi ni hicho, sina cha kuongea, tunaishia kwa hapa leo.
Asanteni sana.